Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Nilihudhuria mahali hapa, nilikuwa mgonjwa sana, nilikuwa nasumbuliwa na macho tangu 94. Mungu alinifungua mahali hapa, nilikuwa mgonjwa miguu na mikono na afya ilipigwa, lakini Mungu ameirejesha afya yangu na ameniponya.
Hebu tumshangilie Yesu aponyaye.
Ushuhuda wa pili ni kupitia kongamano la siku 5. Tulivyohitimisha ile siku ya Jumapili, nilikuwa ninaomba kwa habari ya familia na kwa habari ya kijana wangu aliyeko chuoni, Mungu afungue milango kwa ajili ya ada. Lakini ile siku ya Jumanne Mungu alinifanyia muujiza, aliniinulia mtu sahihi na kijana wangu amepata kulipiwa ada.
Hebu Yesu apewe makofi tafadhali. Yesu atendaye zaidi ashangiliwe. Thank you Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Siku ya Jumapili ndio siku ya kwanza mimi kukanyaga madhabahu hii.
Jumapili ya juzi.
Ya juzi.
Kwa hiyo leo ni siku ya pili.
Na nikafunguliwa kwa sababu mwezi huu wa 11 ilikuwa naenda kuvunja madhabahu ya laana kwa baba kupitia watoto na wajukuu. Kwa hiyo nilionekana siku hiyo ya Jumapili, mtume alisema kuwa kuna mtu ambaye laana inapitia kutokea kwa baba. Ilikuwa ni mimi. Nashukuru sana madhabahu hiyo imevunjika.
Hebu Yesu anayeweka watu huru ashangiliwe. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kupitia madhabahu hii Jumapili katika lile kongamano la kukomesha uonevu kwenye familia. Nilikuwa na mdogo wangu alikuwa ameonewa na maradhi akaacha chuo. Na hatimaye baadaye alipopata matibabu, tulipotaka kumrudisha chuoni, ilionekana kwamba inatakiwa tuhonge pesa kwamba aweze kuendelea na masomo. Baada ya hapo nikamwambia tuache tuendelee kumwomba Mungu atafanya njia. Baada ya kongamano lile Jumapili, Jumatatu akapigiwa simu na mkuu wa chuo kwamba anahitajika apeleke barua na viambatanishi kwamba alikuwa mgonjwa, akapeleka. Akaambiwa majibu atapata Januari. Ninachomshangaa Mungu, jana jioni akapigiwa simu kwamba Jumatatu anahitajika awe darasani.
Hebu Yesu apewe makofi, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Nilipoanza kuhudhuria madhabahu hii, kwa kweli kila kitu changu kilikuwa kimekufa. Lakini sasa namshukuru Mungu kwamba vitu vyangu vimefufuka.
Wow, mshangilie Yesu.
Nina mtoto wangu wa pekee ambaye alikuwa ameanza chuo kikuu, ana Bachelor of Electrical Engineering, lakini hakuwa amepata kazi. Ila lile kongamano la mwezi wa 9 la kusema kwamba kwa nini familia yangu haifanikiwi. Mwezi wa 5 aliitwa kwenye interview Dar es Salaam. Kuna kampuni kubwa sana ya wa Egypt imefunguliwa kule Kigamboni, wanajenga kiwanda. Alifanya interview kule lakini akaonekana hajapata kazi. Mwezi wa 10 wakampigia simu kwamba aende akafanye second interview. Amefanikisha kwenye ile interview na wiki 2 zilizopita ameitwa kwenye kazi na
Hebu Yesu ashangiliwe tafadhali. Yesu ni Kristo.
Hivi ninavyosema ni kwamba wameshafanya process zote, Ijumaa inayokuja wanakwenda Egypt kwenye orientation.
Wow. Yesu anastahili kupewa makofi.
Ninamshukuru sana Mungu kwa hilo.
Amen.
Alafu mimi pia hizi siku 2 zilizopita nimeshikwa na kitu cha ajabu kama mafua ambayo sikuyaelewa. Hamna kamasi linalotoka lakini pua zimeziba. Juzi nimekuja kwenye one on one, nimeombewa na mtumishi, nimekwenda nyumbani. Jana wapendwa, sikuweza kabisa kufika mahali hapa. Nilikuwa nina hali ambayo sikuielewa, hata sauti ilikuwa haitoki. Lakini nimefuatilia mahubiri yote kwenye YouTube. Hata pale aliposema kwamba muombe Mungu akuonyeshe chanzo cha tatizo lako. Nimelala, nimeamka asubuhi, nikawa kama vile natoa kohozi. Kwa kweli halikuwa kohozi, ni kitu kama nyama kikubwa hivi. Nimeshindwa kukileta lakini nimekihifadhi.
Ukakitema, yani kikatoka ndani yako.
Kikatoka ndani yangu kwa mapuani huko.
Jesus.
Yani kama nyama kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hata sauti inatoka na nimepona, namshukuru Mungu.
Basi Yesu ametenda, Yesu ametenda, Yesu Kristo ametenda. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Vumilia Wilson, nimtokea Dodoma. Nilikuwa nafanya kazi za ndani kwa Arusha. Nikasikia kuna mtumishi Mwalimu Onesimo na Kangurero. Akikokea mkono unaweza ukapona tatizo lako. Nikaomba Mungu. Nikasema Mungu, naomba na mimi unipe wepesi niweze kufika katika haya madhabahu ya mbingu dunia.
Pale nilipokuwa nafanya kazi, kila nikiomba ruhusa niende kanisani, sipewi hata ruhusa ya kwenda kanisani. Unaambiwa kwamba hauna nguo za kwenda kanisani. Nikamwambia asante Yesu, iko siku nami nitakuja kupata nguo na nitakuja kwenda kanisani. Nikaomba nikasema hivi, mbona wewe watoto wako unawafanyia kila kitu mpaka kanisani wanaenda, kwa nini mimi siende kanisani? Akaniambia hutoenda kanisani. Kile kifika mshahara wangu, mwezi wa mshahara wangu hanipi mshahara. Nikipata shida nikimwambia, niambia sema nitume shilingi ngapi ili nitume. Kwa kweli nilikuwa sipewi hata hela ya kushika ile mkononi. Sijawahi kushika mpaka nilitoka pale. Lakini Mungu alivyokuwa maajabu, nikasema Mungu, kama naomba nami niolewe hii Arusha ili niweze kufika katika madhabahu ya mbingu dunia. Kwa kweli sasa hivi nimeolewa Arusha na niko kwangu.
Lakini muwe makini sana na vitu mnavyovifanya kwa wadada wa kazi. Muwe makini sana. Ni bora usiwe na dada wa kazi au kijana wa kazi kuliko kumistreat. Kwa hiyo mbona umependeza sasa? Au hii ni baada ya kuolewa? Kwa hiyo sasa una mji wako?
Ndiyo, lakini sasa wiki iliyopita kongamano la kuombea familia yangu. Nilikuwa pale kwangu nafagia, nikazunguka kwa nyuma nafagia. Yaani ardhi ilikuwa ni nzuri, imeteremea vizuri. Nikajikuta mguu umeangukia kwenye shimo, umefika kiunoni. Nikasema sirogeki na sirogwi. Kuna kijana mmoja pale nyumbani nikamuita. Nikamwambia Mikinjo, akaja. Nikamwambia hivi, kwani hili shimo limetoka wapi? Akaniambia sijui. Nikaanza kuweka mawe. Wapendwa, mawe yanaenda mpaka chini, yanakoenda siyaoni. Akaniambia usifukie ili watoto wajue. Nikamwambia sawa. Nikamwita baba mkwe wangu nikamwambia, kwani huku nyuma kulikuwaga na chemba? Akaniambia hapana. Lilitoka wapi? Nikamwambia sasa hili shimo limetoka wapi? Na ilikuwa siku ya Alhamisi ya kongamano.
Hebu tuambie Yesu akafanyaje?
Yesu akaniponya. Yaani nilivyotoa ule mguu ulikuwa unauma. Nikamwambia nipeleke hospitalini, nikamwambia siende hospitalini, naenda kongamano la kuombea familia yangu.
Wow. Na umepona sasa.
Nilikuja Nimepona. Nilikuja navuta mguu, lakini nilivyofika hapa, kama mnakumbuka mtumishi ile Ijumaa si Jumamosi alikuwa anasema poneni poneni, nilipona mzima mzima.
Ile siku ya kukemea magonjwa. Hebu mshangilie Yesu mponyaji. Mshangilie tena Yesu.
Kingine tena, kulikuwa na mdogo wangu anasoma la saba. Alikuwa yani ukimwambia habari ya kanisani anakutukana, yani anakutukana haswa. Lakini juzi kabla ya huu mfungo tuliofunga siku 3 kuanzia jana, aliniambia dada, nimefunga toka Jumatatu, lakini naomba leo Alhamisi nifungue. Nikamwambia umefunga kwa sababu gani? Nimefunga naomba Mungu anisaidie kwenye masomo yangu. Nikamwambia haya, nikamwambia lakini kuanzia Ijumaa tufunge tena. Akaniambia dada, naomba tufunge tuombee familia yetu ifanikiwe, itoke kwenye uchumi na iokoke imjue Mungu.
Amen. Okay, so mume wako yuko wapi sasa?
Yuko kazini.
Wow. Hebu mshangilie Yesu. Yaani unayemdharau leo. Mimi sitaki kujua ameoanaje, lakini tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ameniokoa na roho ya magonjwa. Toka nimekuja kwenye madhabahu hii nilikuwa naumwa sana nikiingia kwenye hedhi na nikimaliza. Nilikuwa naumwa upande mmoja kiasi kwamba inabidi nilalie ule ule upande mpaka nimalize. Na nikimaliza tena naumwa hivyo hivyo. Lakini toka nimefika kwenye hii madhabahu nimepona.
Wow. Shangilie Yesu anayeponyesha watoto wake.
Nikaibuka tatizo lingine, naumwa kwenye mishipa hii ya huku kwenye uzazi. Nikaenda nikamwona daktari, daktari akaniambia ni lazima nizae ndio hii tatizo liishe. Nikaambia mimi siwezi kuzaa maana sijaolewa. Akaniambia basi vumilia mpaka utakapompata mume. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu toka nimekuja hapa sisikii tena ile mishipa Na nimepona kabisa.
Haya. Yesu amemponyesha hata kabla. Yaani uvumilie mateso mpaka uelewe. I say Yesu apewe tena makofi. Ehe.
Ushuhuda mwingine ni kuhusu elimu ya familia yetu. Nina wadogo zangu wanasoma, wawili wako chuo.
Mmoja alikuwa anahangaika sana. Nitapigiwa simu nitaambiwa mara ametoroka nyumbani, yani haeleweki, alipelekwa Dodoma akakataa chuo, lakini ninamshukuru Mungu nilisimama kwa sababu yake, na sasa hivi anaenda kumaliza mwakani elimu yake, anasoma laboratory technician mwaka wa 3 hapo KCMC.
Wow.
Na mwingine na yeye namshukuru Mungu, yeye ndo alikuwa zero kabisa darasani ya juu, wenzake wanamdharau, lakini nilikuwa ninamuombea, amefaulu form 4 kwa division nzuri, walimu wake wakawa wanashangaa.
Hebu Yesu ashangiliwe, Yesu atendaye. Thank you Jesus.
Walimu wake walimshangaa. Haikuishia hapo, nikawa nakazana naye, amefaulu tena kwa form 6, amepata division nzuri.
Wow.
Amefaulu, ameenda chuo cha Sauti Mwanza. Nilimsafirisha Alhamisi, lakini nilikuwa sina mtu yote ninayemfahamu Mwanza. Nikamwambia wewe nenda na utakutana na wasaidizi wako wa kiungu, utasaidika.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu nilipigiwa simu na watu watatu wote wanataka kumpokea.
Amen. Thank you.
Nikamwambia atafute mtu roho yake itakavyomtuma ndo huyo huyo atakayempokea. Ninamshukuru Mungu, huyo mtu amempokea na amempeleka chuoni, amesajiliwa kila kitu. Namshukuru Mungu sana.
Amen. Shangilia Yesu anayefuata. Thank you. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano la familia ambao pia limeweza kufungua familia yangu. Kwa muda mrefu tulikuwa na eneo ambalo tulijenga tu msingi zaidi ya miaka 10 ile pakashindikana kujengwa. Lakini ile kongamano la kwanza la familia Jumapili ya baada ya kuja kuachilia damu ya Yesu kwenye majina yale ya familia na kuinua familia. Jumatatu Mungu akafungua milango, ule ujenzi ukaanza. Ile nyumba ikaanza kujengwa.
Wow. Hebu mshangilie Yesu mara baada ya kongamano la familia, maendeleo ya familia yameanza. Shangilie Yesu.
Pia namshukuru Mungu, baba aliondoka nyumbani, lakini baada ya yale maombi ya familia siku ile ile ya Jumamosi nilishiriki maombi ya familia, kongamano lililopita la familia. Jumamosi ile ile pia na yeye aliweza kurudi nyumbani.
Baba amerudi nyumbani baada ya kongamano la familia. Yesu ashangiliwe. Thank you.
Namshukuru pia kwa ajili ya uchumi. Tulikuwa tunapita pagumu, yani wote tulipigwa, kila mmoja ana madeni, yani hamna anaweza kumsaidia mwenzake. Lakini Mungu amefungua njia pia kwenye familia. Sasa hivi kuna njia.
Shangilie Yesu tafadhali. Baraka ya kifedha huwa mtu ashuhudii kwa waziwazi. Kwa hiyo una hekima. Ehe, anayefuata?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hii madhabahu kwa sababu tangu nimefika naona kama nafunguliwa kila kifungo kimoja baada ya kingine. Nina historia ndefu lakini kwa sababu ya muda nitaongea kwa ufupi sana.
Yeah.
Binafsi kwanza kabisa nilichumbiwa mwaka 2018 nikatolewa mali harusi ikastop. Nikaja tena 2017 ikastop. Hii mwaka 2020 pia nikaenda kutambulishwa ikastop. Alafu sasa kabla ya hayo yote huko nyuma 2018 nikapata scholarship ya kwenda kusoma nje. Ilikuwa ni full scholarship kwenda Norway. Tulikuwa ni nchi nzima tulikuwa tunafanya application. Katika ile application ilikuwa ni watu 40, tulikuwa sasa tumekuwa nominated ni watu watano. Katika watu watano na katika maelekezo yao kwa nataka mwanamke mmoja ndio kwa nampa kipaumbele, na ni katika wale watu watano mimi nilikuwa mwanamke mmoja kutoka Tanzania. Kwa hiyo nikanajua kwamba mimi ndo napita. Ilipofika wakati nilikuwa naenda kusoma Bachelor of naenda kusoma PhD ya masuala ya special education.
Kwenda kusoma nini?
Ilipofika wakati najua mimi ndo nitakuwa sasa naitwa kwenye interview, kwa sababu ilikuwa ni online interview, baadaye ikastop akachaguliwa mtu mwingine. 2018 hiyo, sorry 16 wakati namaliza masters nikapata tena post ya kwenda kufanya kazi wizarani. Nikaishajiandaa kila kitu, ikastop. Yaani kila ikifika hatua, yani inapofikia mafanikio ina stop. Sasa nikaanza kwanza ile uchumba mara kwanza nikaona nikachukulia kwamba huyu hakuwa mwenyewe, nikamwacha. Sikufuatilia. Huyu mchumba wa pili ndio kaona hapa kuna shida. Nikaanza sasa kuhangaika kuwatafuta watumishi wa Mungu. Nikaenda kwa mtumishi mmoja, msitamtaja jina, ni hapa hapa Arusha. Yaani yule alifyeka hela zote, nilikuwa na kwenye account nilikuwa na almost milioni 10 ikaliwa yote. Nasema kwa sababu yes.
Na mtumishi.
Kwa sababu alinipa vitu vingi, si ng'ombe, sijui kukomboa nini, kukomboa nini.
Okay, sawa, ukatoa sadaka hiyo, sawa.
Kwa hiyo vitu vyote, sadaka, hela yote ikakisha, yani akakisha hela yote imeisha kwenye account.
Wajinga ndio wale. Endelea.
Nikaenda kwa sababu sasa sijui, kwa sababu sasa ninahangaika, lengo ni kupata yani wapi nitapata unafuu.
Relax. Yeah, uko sahihi.
So nikaendelea kuhangaika. Sasa ikaona nilivyoona mambo yaendi, 2 years nilikaa nyumbani, sikuwahi kwenda kanisa lolote. Nikasema sasa sitaki kwenda mahali popote.
Ukakata tamaa.
Nikakata tamaa, nikakaa.
So baadaye nikaona lakini mbona still naweza kuendelea kumtafuta Mungu. 2018 nikapata tena posti nyingine ya juu sana serikalini. Nikaitwa kwenye interview na nikajua ni mimi nachukuliwa, ikastop. Lakini kitu ambacho nikagundua kwamba lazima kujua source. Majuzi hapa katikati tena nikapata mtumishi mmoja wa Mungu akasema shida iko kwenye familia. Akaniambia bibi yangu ndo ana shida. So akaniambia usiende kumuona bibi yako. Kwa hiyo lakini sasa nampenda, nikaa nafanya mahusiano na bibi yangu hivyo mpaka ikafikia watu akafariki. Alipofariki akaniambia kwa kuwa amefariki basi kila kitu kitakwenda vizuri. Lakini kitu kikastop. Sasa baada ya haya tulikuwa tunafundisha mafundisho ya familia, mtumishi akasema tuje na familia. And mimi nakumbuka nishachukua familia yangu yote. Kuna mtumishi mmoja Mungu aliniambia tuchukue familia, tuchukue chungu, tukawateketeze. Sasa nikawaza. Exactly. I have to speak the reality, the truth.
Yeah, hapo ni before lakini hujaja hapa mbingu duniani.
Before sijaja hapa ndio.
Yeah.
Sasa alivyosema juzi, hii wiki iliyopita tupeleke familia, nikawaza nampeleka familia yupi ambaye tayari mimi wote nishawateketeza, kwa sababu ni wote niambiwa ni watu ndio wanaosababisha kuto kumove.
Yani sisi tunaachilia damu ya Yesu, anaachilia chungu.
Mimi nikasema neno Mungu linasema lolote atakalowaambia nifanyeni. So nikaandika yale majina kwanza, nikaomba rehema na nini, and then nikaleta majina tukaanza kuomba. Tukaomba, naona familia yangu ikaanza kufunguka. Ndugu zangu wakanipigia simu.
Hebu mshangilie Yesu.
And me also nilikuwa situmi pesa nyumbani, nikaona sasa this is time for me to send the money to my family.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
You see.
So sasa tukaendelea kufanya maombi. Kwa hiyo nikaja nikafanya registration ya one to one. Kwanza ni wale watumishi wa Mungu walivyojua kwamba nimeanza kuabudu hapa. Jumapili moja mmoja akanitishia akaniambia unaenda kanisa ambalo hawaziki, hawafungishi ndoa, wewe ndio umejikita huko. Sasa nilivyomjibu vitu tukajibishana, baadaye nikaona sasa we are fighting flesh and blood and that is not allowed.
Very good.
So sasa nikaona ninyamaze. Siku Jumapili moja Jumamosi moja nilikuwa nimetoka hapa nikiwa nimemaliza maombi, nimetoka, akanipigia simu. Nilikuwa bado sijamblock. Nilipopokea simu yake akaniambia kwamba kuna mtu anaabudu hapa, ana shida, anataka kuonana na mimi. Nikamuuliza hapa kuna ushers, afu kuna kundi la pillars. And me I'm among the pillars. Ushers wote nawafahamu, wewe ni nani? Uko kwenye kundi lipi? Akaniambia oh, mimi wanakuja na kuondoka, nakuja na kuondoka. Nikamwambia basi kama unakuja na kuondoka tutakutana madhabahuni. Sasa
You see.
Nilivyomwambia hapo, hiyo nimemjibu mchana, usiku naota ndoto zikawa sio nzuri sana. Usiku wa manane nilivyoamka kuomba, Roho Mtakatifu ananiambia block hizo namba zote, zi block hizo namba. Nika block hizo namba zao zote. Wale walikuwa wananitafuta. Nizo block zile namba, ikaja kunitokea physical, mtu ananiambia kabisa utatuona. So nikaendelea kuwa na vita ya namna hiyo, lakini sasa nilipokuja kuwa register, nikajiregister hapa kwa one to one. Siku nimekuja hapa siku ya Alhamisi, wale walioniona nafikiri wanajua. Nilikuwa nahisi kutapika, tumbo linauma. Kwanza kabla hata nimefika kazini tu hivi, kwenye mti nikutana na ndege wawili wakubwa, wakatoka wanakimbia baada ya kuniona, wakatoka wanakimbia, na wale ndege hawajawahi kutokea kwenye ule mti pale kazini. So nimemuona mtumishi wa Mungu. Sasa mimi nilikuwa najua ataniombea tumbo, kwa sababu tumbo linakuwa lina vimbe zifu, niko tafikiri ninataka kuingia leba. Sasa kwa hiyo mimi kwenda pale nilikuwa najua atashika tumbo. Yeye anaomba, anaomba. Sasa baadaye nikaona baadaye anachukua, anaagiza damu ya Yesu akanyunyiza kwenye kidole hiki cha pete. That's the way I've delivered.
Hebu mshangilie Yesu tafadhali.
So nyingine nikanyweshwa nikatapika. Unaona, nilipotapika yani kila kitu kikawa free. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kuota ndoto nzuri, na usiku wa leo nikaota ndoto kama tulikuwa kwa familia watu wengi.
Anyway, fine. Now wait. Yani kwa maelezo kwanza, she's very smart. Huko. Unaona? Anasema kama wewe ni mhudumu au ni mwanapila tukutane madhabahuni, sio chochoroni. Lakini again unaweza ukaona mahari imeshalipiwa ikastop. Siku ya harusi ikastop. Umechaguliwa kwenda kusoma Norway ikastop. Umechaguliwa hiki wizarani ikastop. Do you think ni kawaida kawaida? Okay, sasa unaweza ukagundua, unajua kwa nini nafundisha neno kila mtu afunguke? Hebu angalia, mtu ana milioni 10 kwenye account. Leta majina ya familia yako kwenye chungu, pasua. Huwezi ukaona kwamba tunakuwa waganga taratibu bila kujijua. Ndio maana nataka kila mtu awe na neno asidanganyike. Na sio tu neno, awe na macho na masikio asidanganyike. Hayo yote Bwana atayarejesha.
Amen.
Mimi kwa kumalizia naambiwa viewers na nyie mnaonisikiliza ya kwamba nimenote kitu kwamba shetani haogopi maombi, ila anaogopa maombi, yani ile unavyorudia kuomba na kujua mzizi wa shida iko wapi.
Yeah.
Kwa sababu ukijua mzizi wa shida, ina maana ule mzizi ndio utakaomaliza shida zingine zote. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimekigundua. Kwa hiyo haogopi maombi, ila anaogopa yenye ufahamu.
Thank you. Maombi yenye ufahamu ya chanzo.
Exactly.
Yeah.
Thank you.
Wow. I say bora uende Norway. Aha.
Bwana asifiwe.
Amen mama.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na kijana alikuwa anipigii simu tangu nilipofika huku. Lakini siku ile tumeanza kongamano akanipigia simu.
Wow. Kwenye kongamano la familia.
Kuna mtoto wangu wa kike alikuwa na mume wake akamuacha, akaenda. Alikuwa anakaa ampigii simu. Lakini leo asubuhi amenipigia simu, nikamuuliza vipi yule mwingine? Akasema yupi? Akasema yule mume wako. Akasema kila siku anapiga simu. Nikasema Mungu asante. Hayo ndio namshukuru Mungu ili aendelee kunitendea mambo ambayo mimi mwanadamu siwezi kuyatenda.
Wow. Bibi we umetokea wapi?
Natokea Kigoma.
Imani shimwe.
Ishimwe cyane.
Haya. Haya ma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa kupitia madhabahu ya Mbingu Duniani siku ya maombi ya matokeo yako yako wapi? Nilipofika nyumbani kuna kijana alikuwa ananilishia ng'ombe. Huyo kijana alikuwa ni wa dhehebu nyingine. Nikamkuta kumbe alikuwa ni mganga wa kienyeji. Nimekuta kabisa alitandaza matunguri hapo chini.
Na ulikuwa umemwajiri kama kijana wa kazi.
Ni yeye. Nilipofika nyumbani nikakuta alitandaza matunguri chini kabisa. Ikabidi nikaita majirani wakaona, nikampa hela yake akaondoka. Namshukuru tena Mungu, siku ya kwanza ya kunyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi, nilienda nyumbani nikakuta majani yametandazwa mlangoni, kila majani marefu marefu aina tofauti tofauti yametandazwa milango yote minne. Nikamshukuru Mungu maana alinitendea siku hiyo. Pia namshukuru Mungu, nilimwomba Mungu kijana wangu alikuwa amemaliza la saba juzi afaulu na amefaulu.
Wow.
Namshukuru Jehova.
Yesu apewe makofi. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi natokea Maji ya Chai. Niko hapa nilikuwa na kesi ya mtoto wangu.
Kesi.
Mtoto wangu alikuwa na kesi. Kijana wangu wa kwanza. Kesi ilimsumbua sana. Alikuwa hawezi hata kufanya kazi, akienda mahali anarudi anaitwa kwa ajili ya ile kesi. Basi mimi nikaja hapa, nakumbuka ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 9, ilikuwa siku ya Jumatano. Maombi yale mtumishi alikuwa anapita kumwombea mtu mmoja mmoja. Baadaye mimi nikawa nimeshika ile kesi naifuta. Nimeshikilia yani ile kesi. Nikasema mtumishi huyu akiniwekea tu mikono, najua ile kesi imefutwa. Basi nikamaanisha kabisa, ulivyoniwekea tu mikono nikasema ile kesi imefutwa. Basi nikaenda nyumbani. Nimefika nyumbani, mimi hata nilikuwa sijui, kumbe kesho yake ilikuwa ndo tarehe 2, ilikuwa ndo siku ya tarehe tena ya kesi, mtoto wangu anarudi kwenye ile kesi. Basi amerudi mahakamani, kufika imefika saa 4 akanipigia simu. Alimpigia babake simu. Akamwambia baba, naomba utume hela kidogo kwa maana leo wanataka wafute hii kesi. Babake akaja resi akaniambia, umeambiwa kwamba tutume hela kidogo, kesi inafutwa leo. Nikamwambia hakika itafutwa kwa sababu nilikuwa pale Mbingu Duniani, niliifuta jana. Leo nadhani lazima ifutwe. Basi tukatuma ile hela haraka. Baada ya dakika 5 tu tayari tukatumiwa message, ile kesi imefutwa.
Shangilie Yesu atendaye maajabu. Yesu aliye wakili wetu na haki yetu.
Namshukuru Mungu sana. La pili, juzi nilikuwa hapa kwa ajili ya maombi ya mtu mmoja mmoja.
Amen.
Tulionana na mtumishi, mume wangu anapenda sana kulima. Ana trekta, trekta linaharibikaga tu. Yaani kila siku huwa linaharibika, hajawahi kufanya kitu na hilo trekta. Na hata sasa hivi lilikuwa limeharibika. Akawa kila akitafuta hata hela ya kulitengeneza hapati. Akitaka hata mtu amsaidie hapati. Baada ya kutoka kwenye yale maombi hapa nimefunguliwa. Nimefika nyumbani akaniambia, yani kuna mtu kanipigia simu, kasema nilete hilo trekta anisaidie kutengeneza bure mpaka nitakapoingia shambani, nikirudi ndo Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo. Hebu Yesu atendaye papo kwa papo ashangiliwe tena. Asante Yesu. Thank you.
Akasema mpaka akirudi shambani ndo amlipe hela zake.
Kwa hiyo sasa hivi yuko kule anangoja yule mtu kuchukua trekta kulipakia kulipeleka mjini likatengenezwe.
Wow, asante Yesu. Anayefuata?
La tatu.
Aha, okay.
Tatu, mtumishi, sasa hivi hapo wakati umeniita hapo kuniombea ukasema ninaombea sana watoto wangu wawili na mume wangu. Ukasema miguu ilikuwa imeshikwa. Nilikuwa naumwa na miguu, hata wale watu waliokuja nao jana na leo miguu ilikuwa inauma kwa chini. Lakini toka nimetoka hapa sasa hivi miguu yangu imefunguka, ni mwepesi.
Hebu mshangilie Yesu anayejua in and out. Mshangilie Yesu atendaye papo kwa papo. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kupitia madhabahu hii nimejua kusali. Mimi nilikuwa sijui kusali. Yaani nikianza kusali naweza nikajikuta naombea chakula baada ya kuomba kitu kingine.
Hata kama chakula kipo.
Hata kama hakipo.
Jamani, mama lishe. Ehe.
Namshukuru Mungu kwa sababu amenifanyia miujiza ambayo nilikuwa sitegemei kama inaweza ikatokea. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 3. Mimi nilikuwa naishi Uganda kama miaka 4 hivi toka 2015. Mwaka jana ndo nimekuja huku mwezi wa 3. Nilikuja huku kwa sababu ya kuleta biashara ya viatu, kwa sababu kule Uganda nilikuwa nimeolewa na nilikuwa na mtoto.
Wewe?
Lakini ndio. Lakini baada ya kufika huku, toka nilifika Tanzania mambo yangu akawa hayaendi, lakini nilivyokuwa kule Uganda nafanya kazi vizuri, naishi kabisa maisha mazuri. Kitu kilichokuwa kinaniumiza ni kwa sababu mimi toka nimezaliwa sikuwahi kumuona mama yangu, yani mpaka sasa hivi. Na kila nikimuuliza baba anasema hajui, hata wazazi wake, yani babu, yani kila kitu kuhusu mama sielewi. Kwa hiyo ndio maana niliamua kujichimbia Uganda, nikasema ngoja niwe huku kwa sababu siko na mtu yoyote ambaye anaweza akanitetea huku Tanzania. Nina ndugu lakini familia yetu ni familia ambayo haipatani.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu nilivyofika Dar es Salaam alinileta rafiki yangu anaitwa Mary, anasoma chuo TIA. Akawa ananishuhudia ananiambia twende Arusha, mimi na hakika utapona. Nilikuwa nikiomba hela, naweza nikamwomba mtu naomba unisaidie 200,000, akanipromise nitakupa, haiji. Kila kitu ninachokifanya hakiendi. Mtu namwambia, ananiambia wiki ijayo nakupa 150,000. Ikifika wiki ijayo ananiambia mtoto wangu ameumwa yuko hospitali.
Okay, Yesu akafanyaje?
Lakini toka nimefika hapa, namshukuru Mungu. Nilikuwa sipokea hata 10,000, lakini sasa hivi naweza nikaomba hata 5,000 nikapewa 10,000 na soon na mshukuru Mungu naweza nikarudi tena kwa Uganda kwa familia yangu.
All right, mshangilie Yesu tafadhali. Thank you. Yesu ni mwema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, nilikuwa namuomba Mungu sana babangu apate kazi, ameteseka kutafuta kazi kwa muda wa miaka 2. Namshukuru Mungu tarehe 30 babangu amesafiri na amerudi jana, na Jumatatu anapokea wageni wengine kusafiri.
Hebu mshangilie Yesu, mtoto ameleta mapinduzi ya familia. Mshangilie tena Yesu. Hebu ngoja ngoja. Yaani mtoto huyu amesimama kiroho na familia imebadilika. Vipi kuhusu wewe ambao unajua mwanzo mpaka Ufunuo? Aya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana. Lile kongamano la wiki iliyopita la kifamilia, nimemuona Mungu.
Amen.
Kuna mdogo wangu mwaka mmoja aliniweka black. Yaani kila nikimtafuta black anitafuti. Lakini Jumatatu hii amenitafuta.
Wow, mshangilie Yesu.
Dada, Nimemshukuru Mungu sana.
Amen.
Pia kwenye familia kuna, yani sisi mtumishi, nimesoma mpaka degree ya education.
Wewe umesoma education?
Ndio.
Okay.
Lakini kazi kila nikiomba sipati. Pameblokiwa kila mahali. Nikakaa naishi maisha ya shida mno. Mpaka siku moja nakosa hela ya kuja huku. Nikampigia mtumishi mmoja nikamwambia, jamani, nasumbuliwa na roho za kifamilia. Ninahitaji kuja huko lakini nakosa paka nauli. Ila kongamano hili maana nimeshamsikia mtumishi kwenye redio, lazima nitafute nipambane nije. Akasema karibu sana. Unaweza ukaja hata siku ya Jumanne kuna ibada, lakini nikafight sikuona hela. Siku ile mtumishi ukasema kuna watu wamekatwa mikono. Na mimi nilikuwa kila siku ninaota nimekatwa mikono mimi na watoto wangu, huyu wa kwanza na huyu mdogo. Tumekatwa mikono. Namwambia mume wangu, mbona naota kila siku nimekatwa mikono? Naomba lakini hicho kitu kinarudia, kinarudia.
Juzi ulivyotamka nikaona kama shoti imeingia. Nikamwambia Mungu asante. Kwa hiyo nikapokea, nilianzisha nasari. Ile nasari kila nikikusanya watoto wakija wote wanaondoka. Au wanaingia wanasoma wanaondoka walipi hela. Wiki hii ambayo umeanza wamekuja watoto 11. Nikamwambia Mungu asante.
Hebu mshangilie Yesu tafadhali.
Kwa kweli nimemwona Mungu kwenye hili kongamano.
Amen.
Kingine mtumishi, kwenye familia yetu mimi ndo nimejitahidi, nimesoma mpaka degree, lakini hao wote wameishia. Mdogo wetu wa mwisho akafaulu, hamna wa kumpeleka shule. Lakini wote tunaishi maisha magumu mtumishi, kiasi kwamba mama yetu anapenda waganga. Sasa wale waganga wanachimbia vitu nyumbani, Mungu akinionyesha kwenye ulimwengu wa roho namwambia usifanye. Mpaka sasa hivi nilimwambia mama yangu nakupenda, nahitaji tuwe na umoja, wewe unatusababisha tuishi maisha magumu. Hatupati chochote, tumesoma lakini hamna kitu. Sasa amechukia, ananitamkia maneno magumu, asema wewe sio mtoto wangu. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe analaumu mno, ananiambia mimi ni mbaya, anatamka maneno magumu, najifanya umeolewa, nitakuona umeolewa. Inaumiza mtumishi.
Mungu ameshafungua ukurasa mpya, usihofu.
Amen.